Sasa kama wamekutuma, ngoja nikupe salamu. Unaijua konzi ya mwenye ya Chirunda au unaisikia sikia? Umewahi kupigwa konzi hiyo mpaka ukabonyea ukazama chini? Ndio kupigwa eh? Sasa ngoja nikutandike konzi moja ukawape taarifa wacha wenzako kwamba niliokutana naye mpumbavu. Mama. Eh? Uchawi upo.
Utarudi ulikotoka au utaendelea na safari?
Bado hamjasema. Yaani mpaka mseme. Mama yangu.
Ndugu yangu, mbona umeganda sana hapa, alafu upo njia panda? Alafu unaonekana upo sawa. Shida nini?
Kweli kuna jambo mbaya ambalo limetokea hapa nilipokuwepo, wala siko sawa.
Jambo gani hilo?
Sasa sijajua jambo hili hapa kijijini kwetu, matatizo haya au la tu ni tatizo tu la muda mfupi ambao linapita tu hapa kijijini kwetu, sina uhakika. Ila wakati natoka hivi mtaani na kuja huko kwenu, kuna mshikaji mmoja nimpishana naye, yupo tumbo wazi, ila tu muonekano wake ni kama tulivyokuwepo sisi, ni wa kawaida tu, ila nina wasiwasi na yeye. Badala ya kumuona moyo wangu kwanza ukaenda mbio na nywele pia zikasimama. Yaani mara tu usoni nikajisikia asili ya giza, afu nikaona nywele moja moja. Msisimuko hatari, kama jinsi kwamba ukinywa kinywaji chenye gesi kama vile Pepsi, ile msisimuko wake ndio jinsi kama jinsi nilivyoona hapa. Wala siko sawa kweli.
Ya, umeanza na wewe kodi zako. Sasa wewe binadamu wa kawaida inawezekanaje kawaida?
Halo, kweli wachawi hawawezi kushindwa. Maana ukiniambia hii chandimu uongo. Hakuna chandimu ya namna hii. Yaani wamezamilia kabisa. Yaani wamezamilia mimi kunirudisha nyuma. Yaani naona kabisa wameamua. Hiyo wameamua. Kikosi. Yaani naona kikosi kabisa. Kikosi cha Yanga nakiona.
Wanangu, hiki ninachokiongea ni cha kweli na wala sio cha utani. Najua hamwezi kuamini au hamwezi kuelewa kwa kuwa nyinyi watoto wadogo sana. Haya mambo tunajua sisi wenyewe wa zamani, ambao ni maji mengi ni kina kirefu ndo tunaelewa haya mazingira.
Pole kwa matatizo.
Sawa, imepoa na ina noma. Ila nadhani huu mguu ni wa heri kwangu mimi. Mguu wa faida wa wanangu, mguu wa hela. Wa kingi. Mwanangu naomba story mwanangu, mguu wa hela kwa mzee kule.
Ndugu yangu, ni bora tu nikwambie ukweli. Kwa kweli huu mguu, huo mguu wako sio heri kwetu, sio heri sana. Maana kwa kitu nilichokutana nacho kwa Mkaruma au tulichokutana nacho sisi wawili na rafiki yangu, hata tukakwambia hautakuja kuamini hata kwa siku moja.
Oh, usiniletee pigo ambazo hazipo. Naomba hela. Kama mmekula issue mmeungadili wewe na jamaa mnizime hiyo hela mwanangu, mimi siwaelewi. Nataka changu.
Kwa hiyo kipengele kipi ambacho hujakielewa kijana wetu?
Namuona Aziz Ki, Mwamnyeto kati kabisa. Da, Aucho kati. Kwa pembeni yule kule nani?
Alo amezamilia, yaani mchawi hawezi kashindwa. Wameamua kabisa mimi nirudi nyuma. Ila nasemaje? Niwaambie tu. Yaani katika mtu ashindike ene kwenye hii dunia, mimi hapa. Sijui mnanielewa nyinyi madogo? Kama mmetumwa ili mnirudishe nyuma, mmefeli. Siwezi kurudi nyuma. Hii! Blood kinywani, damu. Siwezi kurudi nyuma. Mama yangu.
Jamaa kakuelekeza. Kwa hiyo tunawezaje kukutapeli kwa mfano wakati sasa wenyewe tunajua ile kazi ngumu na kazi tumeifanya wote. Tunaanzaje kwa mfano tukakutapeli wewe afu hela tukala sisi peke yetu?
Oya, unanichekesha mwanangu, hizo pigo zako wala sio poa. Kumbuka ile siku ambayo tumetoka pale ambayo tumeenda kuonesha na yule mzee. Mimi na wewe tulikuwa letu moja. Tulipanga mimi na wewe tukanyang'anya kitanda cha huyu jamaa, kitanda cha ambao tukateke. Leo unakuja kuniambia kwamba mwanangu pigo ambalo mlizoenda kuzikuta kwa mzee sio poa, sio kweli. Nataka changu.
Kama utakuwa muelewa, nadhani utaniamini na utanisikiliza. Kwa kweli nilifuatana na Maokoto tukaenda kwa Mkaruma. Nilipofika kule, huwezi amini, tumejikuta wenyewe copyright kabisa, wanatoka ndani na wakimshukuru yule mzee.
Oya, oya, hizo pigo za babu yako za enzi ya vita za majimaji. Usiniletee leo mimi hadithi yako. Nataka changu. Alafu mwanangu snitch. Hiyo hela naitegemea. Nimetumia nguvu kwa niaba ya familia. Badala ya kuona nilijua kwamba napata hela naenda kununua mchele naenda kula na familia. Alafu isitoshe Majengo amechinja leo kuku wa kutosha kule. Nahitaji hela nikale supu kwa Majengo. Kuna kuku kule mimi nawaelewa nini? Ila habari ambazo unazileta wewe za kiboya, we shoga na wewe mapimbi nyinyi.
Oa, jamaa wako anakuwa mbishi. Akinifuata tena nitamchukua, nitapeleka katika nyumba ya Mkaruma. Nitamuonesha pale ili aende akadai hela mwenyewe.
Sio mbaya. Kwa ajili yeye ni mbishi kama nilivyo nikawa mimi. Ni vizuri tu kumpeleka kikamtokea kama kilichonitokea mimi.
Hey, kaka huyo. Karibu kaka. Eta nikupokee begi. Hey. Na mambo bado, nsafiri kafiri kaja. Mimi sikuona sababu ya wewe kuondoka hapa nyumbani na kuniacha peke yangu. Au wewe umeona uko sahihi kwa ulichokifanya?
Sikia nikwambie. Na ndio maana nimerudi hapa nyumbani. Lakini vile vile unatakiwa ushtuke kitu gani kimenifanya nirudi hapa. Unajua nilifika mbali sana. Yaani nikizungumzia mbali mbali kweli. Sijui unanielewa? Nimevuka karibia vijiji 9, yaani nilikuwa naelekea kijiji cha 10. Yaani bora tu nikaona nitokomee tu mbali kabisa, nikae mbali na wewe. Ila kwa sababu tu ya damu. Kama unavyojua, tumebaki wawili tu, wazazi wetu wametangulia mbele ya haki, tukalelewa na bibi. Bibi naye pia ametangulia mbele za haki, tumebaki wawili. Nikafikiria endapo niko mbali likakukuta tatizo, nitajuaje au nitapataje taarifa? Ukanisukuma moyo wa kurudi tena hapa nyumbani. Sasa nakukanya hizo tabia zako ambazo unaziendekeza endekeza humu ndani, mara kujifanya sijui na muenzi bibi, sijui na enzi, sijui mizimu, sijui na enzi nini, achana navyo. Yaani katika vitu mimi sivipendi. Wewe mwenyewe unajua kilichoniondoa hapa.
Mara sijui ifanye kujifunga makaniki, sijui kuchukua mandunguli kuzungusha, mara kuchukua unga kupuliza ndani. Hivyo vitu mimi sivimind. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo sasa ninachokitegemea hapa baada ya kurudi ni mabadiliko tu, sio kitu kingine. Nadhani tumeelewana.
Sawa, nimekuelewa.
Gwiji.
Ushaanza tena.
Haya, mimi sina la kuzungumza. Niliyozungumza nadhani umeelewa. Sije katokea siku hapo unarudia tena nikakuzaba vibao, ukasema unanionea kwa vile sijui yatima, ukasahau kabisa wote sisi ni yatima. Ila yatima sisi inatakiwa tuleane ili mambo yanyooke. Tumeelewana kabisa. Sitojali kwamba wewe ndio umetangulia kuja duniani. Sasa hivi mimi najiona ndo baba, najiona mimi ndo mama. Ukukulia wewe utabaki kuwa mtoto wa kike na mimi nitabaki kuwa mtoto wa kiume. Nadhani tumeelewana. Hivyo niache mimi nikapumzike kwa sababu nimechoka, nimetembea kweli yani. Yaani hii miguu hatari. Nimetembea kweli, kwa hiyo acha nikapumzike. Sitaki usumbufu.
Haya, kapumzike. Kajiona karudi mwenyewe kwa mbinu zake. Hajui kama tumetumia mbinu kwa njia za kiza ili apate kurudi tukamilishe mpango wetu.